Mambo vipi, mko poa? Nawapenda sana, naomba uendelee kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na appreciate sana kwa wale ambao mmesha subscribe na mmeendelea kufuatilia kila ninachokileta hapa. Naomba na mwingine mpe na mwingine, namaanisha share kwa mtu mwingine pia, na yeye mwambie asubscribe, alike na kushare. Ni bure kabisa. We bonyeza tu hapo kwenye maandishi mekundu na kwenye hicho kikengele neno lililoandikwa subscribe. Ni muhimu sana. Ngoja niwape ka message fulani ambako kana faida. Asilimia nyingi ya watu ambao wamesafiri wameenda nchi za nje wameacha wapenzi wao au waume zao. Wengine wameacha waume zao ambao waligombana, walishaachana ila wamezaa nao. Kuna wengine wameacha waume zao ambao waligombana, wameachana lakini hawajazaa. Kwa hiyo kuna tofauti hapo. Kuna wengine wameacha wapenzi wao, namaanisha boyfriend wao. Hapa naongea watoto wa kike. Umeshasafiri sasa, umefika huko nchi za nje, umeanza kazi. Kutokana na yule mtu kashasikia mpenzi wangu yuko Ulaya, yuko nchi yoyote hivi na hivi, anaanza kukutafuta. Mke wangu, mpenzi wangu, unajua ikienda karudi hivi na vistori na wewe na nini, unaanza kuzungumza naye na yeye anaanza kujirudi, unajua tusameheane, mpenzi wangu nakupenda, hivyo yale ilivyotokea alisababisha tu mtu fulani ndio maana tukaachana, ikienda karudi, story nyingi. Ameshafahamu tayari wewe uko nje una thamani kwake. Hawezi akakaa akahangaika shilingi 200 na wewe upo Ulaya ukamnyima hiyo shilingi 200. Tayari kuna maslahi kwake hapa yanayotembea. Kuweni makini. Naelekea kwenye pointi nzuri hapa. Anaanza kukutafuta yule mwanamume na kukupa story na kukwambia, unajua mimi na wewe tulivyogombana siku ile alisababisha fulani, hata siku ile pale nilikuja nikakupiga tukagombana, alikuwa fulani ndo kasema, story nyingi bla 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 nyingi zinakuwa. Please my friend, be careful. Be careful. Kuwa makini. Unaweza ukaja ukalia, ukajuta, ukalia kilio cha kusaga meno. Mjibu hivi yule mwanaume, mimi sijabadilika. Ni yule yule mbaya leo na kesho, natoka ile siku tulivyogombana ukaniona mbaya, ni bado mbaya. Ukimjibu hivyo ataelewa huyu mtu ana msimamo wake. Usijirudi ukaanza kuzungumza naye ukasahau, unajua huyu mtu tayari ananiona mimi mzuri, ili urudishe mahusiano. Au unajua ulivyoondoka huku na biashara imeanza, sijui kuna viwanja, sijui kaenda karudi mpenzi wangu, mke wangu, sijui nini, tufanye maisha. Unabaki kutuma pesa, unazungumza naye, mwanaume kajirudi. Nina mifano ya watu wengi ambao wamepitia kwenye hiyo mitihani, mwisho wa siku wametapeliwa. Please, dada zangu, mama zangu, wadogo zangu, be careful. Narudia tena, be careful. Huyu mwanaume mwambie, mimi ni yule yule, sijabadilika. Mimi ni yule yule, sijabadilika. Tabia za kukaa na kuanza mahusiano upya ya yule mtu ambaye ulikuwa umemwacha au amekuacha baada ya wewe kupata kazi, changamoto yake ni kubwa, utakuja kulia. Hujui huyu mtu karudi kwa njia gani. Sisemei wote, kuna wengine labda wamejirudi, lakini asilimia nyingi kesi hizo nazipata, mtu alijirudi, tukazungumza, kaenda karudi, bla bla bla, kanitapeli pesa, sijui kafanyaje. Unajua watu mkipeana kwenye mapenzi, hata ukienda polisi sijui mahakamani, kesi yako haiwezi kusikilizwa. Utakuwa ndo ushapigwa hiyo. Hata wanawake pia tupo kwenye design hizo. Oh, mume wangu unajua kwa sasa safiri sijui yuko wapi, unaweza kumzidishia majukumu tena ya watoto, matumizi. Maana tangu ulivyoacha huko watoto, sijui matumizi yake, sijui kaenda karudi, sijui nini, unaanza kuongeza matumizi mengi na mapenzi unajirudi tena. Jamani, mahusiano hayaendi na pesa. Mahusiano yanaenda bila pesa, yana upendo kwanza, pesa baadaye. Nawapenda sana, mpaka nimewambia haya maneno, nawapenda sana sana sana. All my friend, wale wote wanaonijua wanafahamu haya mambo ambayo yamewatokea. Nawapeni pole kwa yaliyotokea, lakini nadhani mmejifunza. Mtu hajifunzi mpaka apate tatizo. Kwa hiyo haya yaliyowapata wengine yawe funzo kwa watu wengine. Nawapenda sana. Naomba usubscribe, ulike, ushare na kucomment. Usisahau kusubscribe. Ni bure kabisa. Bonyeza hayo maandishi mekundu hapo na hicho kikengele, ili kila ninachokiweka hapa uwe unakiona alafu ukafuatilia. Nawapenda sana.